Imeelezwa kuwa zaidi ya wagonjwa 700 wanaofanyiwa upasuaji wa moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, asilimia 20 ya wanaofanyiwa upasuaji huo ni watoto, ingawa gharama za matibabu haya ni za juu zaidi, hali ambayo baadhi ya wagonjwa hushindwa kupatiwa matibabu hayo kwa haraka. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI imekuwa kimbilio kwa wagonjwa wa magonjwa ya moyo Afrika Mashariki, jambo ambalo serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imewekeza zaidi katika taasisi hiyo kwa vifaa tiba, miundombinu na gharama za matibabu kwa watoto kwa asilimia 70 ya gharama za matibabu hayo kutokana na juhudi kubwa zinazotolewa na taasisi hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa JKCI Dr. Peter Kisenge ameeleza hayo wakati wa kuweka saini ya mashirikiano baina ya JKCI na klabu ya mpira wa miguu ya Yanga katika kutangaza huduma za afya zinazotolewa na JKCI sambamba na kutimiza adhma ya utalii tiba kupitia klabu hiyo.
Upasuaji tunaofanya wa moyo ni tunafanya wagonjwa 700. Katika hao asilimia 20 ni watoto wadogo ambao tunawafanyia. Na ukiangalia kwa takwimu, ndio taasisi inayofanya upasuaji mkubwa kuliko taasisi nyingine. Upande wa tundu dogo Cath Lab, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuwezesha kwa kuwa na mitambo mikubwa miwili ya Cath Lab pale, na tunafanya wagonjwa 3,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiangalia takwimu hizi unakuta kwamba ni moja ya taasisi kubwa Afrika Mashariki na Kati, na hakuna taasisi ambayo inaweza kufanya kiasi ambacho tunachokifanya. Sasa sisi kuungana na Yanga kutakuwa na faida nyingi. Moja, kwanza kwa kutumia klabu kubwa kama hii, watu wengi wa Afrika wataijua taasisi yetu, kwa sababu kule Yanga inapoenda kucheza kwenye michezo mbalimbali itakuwa inaieleza kuhusu taasisi yetu. Kwa hiyo naombe viongozi wa Yanga mchukue jina la Jakaya mkalitangaze vile vile, na hii itakuwa na tija hata kwa mwananchi wa chini, kwa sababu tukifanya tiba utalii watu wataweza kuja.
Makubaliano haya yana mafanikio makubwa kwa wananchi wapenzi wa Yanga, kama ambavyo anaeleza afisa mtendaji mkuu wa Yanga Bwana Andre Mtine.
Everyone knows that a healthy nation is a happy nation, and everyone knows that a healthy nation is a productive nation. It is for this reason that Young Africans is delighted to engage with Jakaya Kikwete Institute. We will invite the institute to go with us or travel with us so that they can carry out tests, clinics, awareness, and so forth, which will help to carry forward what the institute stands for. Wanachama will benefit as well from this endeavor, Wanachama wa Yanga, because they will be able, as long as they are members, they will be entitled to a 20% discount on the services from the institute. So Wanachama, if you haven't renewed your membership, please do so now, so you can take advantage of this offer and access the wonderful services of this institute.
Ni nini hasa malengo ya klabu ya Yanga katika ushirikiano huu? Huyu hapa ni mwanasheria wa klabu hiyo Bwana Patrick Simon akieleza.
Sisi tumeguswa kwa tarehe 2 pale Johari Rotana tutakuwa tuna harambee ya kuchangia matibabu ya watoto. Kwa hiyo na sisi kama klabu ya Yanga tutashiriki na tutaweza kuhamasisha, tutatumia influence yetu tulionayo kwenye jamii kuwavuta watu mbalimbali ili kusudi waweze kuchangia taasisi yetu, mwisho wa siku ziweze kuleta relief kwa nyinyi ambao mnahudumia watu, na angalau watu na wagonjwa wetu halisi tuwasupport ile financial burden walionayo.
Klabu ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi Said imeahidi kuungana na JKCI katika harambee ya kuchangia watoto 1500 wanaohitaji kupatiwa matibabu katika taasisi hiyo inayotarajiwa kufanyika Novemba 2 mwaka huu. Taasisi ya moyo ya JKCI imekuwa kinara katika utoaji wa tiba ya moyo Afrika Mashariki na kuwa taasisi ya tatu Afrika kwa utoaji wa matibabu ya moyo. Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda lipa namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.
Informative TV, we believe.